Hiyo tunatoa shukran kwa kuwa nasi tangu tuanze na mwisho ni katika haya. Na katika ulimwengu wa leo, wapo vijana wamefaulu kugeuza shughuli za kila siku kuwa kitega uchumi. Mmojawapo ni huyu ambaye anaangaziwa na mwanahabari wetu Fredrick Muoki ambaye ni msanii na sanaa yake ni uchongaji. Alamsiki.
Nakumbusha tu kwamba katika ulimwengu wa sasa ukumbatiaji wa vipaji ni mojawapo ya suluhu ambazo zimekumbatiwa na wengi ili kujitafutia riziki na kuhakikisha kwamba wanajipatia tonge tu ya kujikimu katika kimaisha. Na katika makala ya juma hili nimepata nafasi ya kusemezana na mjasiriamali ambaye amebobea sana katika sanaa ya utengenezaji tunu. Anajulikana kama Dennis.
Dennis.
Bwana Dennis, karibu sana katika makala ya Kazi ni Kazi.
Yes. Nimeshukuru sana. Yeah.
Hebu tu sasa utupe tu muondo kamili kuhusiana na hii kazi ya utengenezaji tunu, labda ulianzia wapi na nani hasa alikufunza kazi kama hii?
Sasa hii kazi nilisaliwa. Nikapata sisi wangu wanatengeneza, vijana wa, yani brother yangu wote wanatengeneza hizi vitu. Sasa na mimi nikaanza kujifundisha polepole. Nikakuwa artist sasa, nikaanza kuwa nafundisha hata watoto wengine. Yeah. Sasa niko na watu wananiletea picha yao ya na niambia nitengenezee picha yangu ama nitengenezee picha fulani niende kuweka for this, nitengenezee picha fulani niende kuweka mahali fulani. Mimi nikitengeneza ile kitu napenda sana kutengeneza, nikitengeneza hizi bakuli nafurahi sana kutengeneza hizi bakuli. Sababu hizi bakuli nikitengeneza niko na watu wanaenda kuzinunua, wanaenda kuweka fruits. Sasa ukiweka kwa nyumba, ukiweka fruits, hata wewe sasa unanitafutia market na mwingine akikuja kuona anakuambia nataka bakuli kama hii.
Naam. Naam.
Sasa nikitoa hii mawe kutoka kwa hii natengeneza kama hii king. Niko na panga nachonga nayo, halafu niko na kisu natengeneza, halafu kutoka hapo naingia sandpaper. Sandpaper tuko na ile rough, tuko na smooth, tuko na 2000 ile inakuwa smooth kabisa. Ndio nikimaliza kutoka kwa hiyo kufika kupika hiyo sandpaper, tuko na mafuta inaitwa clear furnace. Hiyo mafuta sasa ndio nafanya nisainise hii kitu ing'are, ndio isaini.
Na kuchukua siku ngapi kutengeneza tunu kama hizi?
Sasa kama hizi nitaweza tengeneza kama 20 pieces kugonga gonga, lakini nikianza kupaka kuchonga mpaka nipake rangi nitaweza tengeneza kama pieces 10 peke yake.
Unaipenda, unaienzi na kwa nini?
Mimi napenda kazi yangu, napenda kazi yangu sana. Sasa hii kazi ndio nakula, niko na watoto nyumbani wawana wazazi, nasaidia. Mimi napatikana hapa Embakasi Art Craft Village. Sasa mtu akinitafuta ananitafuta hapa, ndio naweza nipata hapa. Hapa ndio nafanyia kazi yangu. Hata mtu akitaka kuja kujifundisha hapa ndio anakuja mpaka hapa, namfundisha hapa art.
Kauli ambayo nitakuacha nayo katika makala ya juma hili ni ukumbatie tu kipaji chochote ambacho unacho ama ujuzi ulionao kujiimarisha katika maisha. Jinsi ulivyoona Bwana Dennis ambaye amebobea sana katika hii sanaa ya kutengeneza tunu. Na nakumbusha kwamba makala ni ya Kazi ni Kazi na kazi na kazi ni kazi.
Ni kazi. Yeah.
Shukran sana Bwana Dennis.
Nimeshukuru sana.